Yeri. Na mwanamume mwenye umri wa miaka 47 kutoka kijiji cha Kagambwa huko Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, anazuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kudaiwa kumpachika mimba binti ambaye ni mtoto mdogo. David Mbugua, baba wa watoto watatu, anasemekana kuwa na mazoea ya kumdhulumu kimapenzi bintiye wa kumzaa, ambapo angemshawishi kwa mienendo yoyote ile. Kulingana na mamake mtoto huyo Virginia Muthoki, alianza kumshuku wawili hao kutokana na mienendo ya mumewe ya kutaka kwenda matembezi ya mara kwa mara na bintiye. Baada ya mama huyo kutambua hilo, mshukiwa alianza kumtishia maisha yake iwapo wangetoboa siri.
Msichana wangu alipata mimba na mimba sasa ikaanza kushukiwa ni ya babake, si ndio? Mtoto aliendelea hivyo akazaa tarehe 28 Disemba.
Tunataka wasichana wetu walindwe vizuri, kwa maana sisi tunasikia mbaya sana. Usugu wa hiyo mtoto kusikwa napata mimba na mtoto mdogo hapana fanya kazi yoyote.
Kwa majina yangu naitwa Mary Mutio. Nilikuwa nasomea shule ya St. Joseph the Worker kule Mang'u. Mimi nilishikwa ni baba yangu na akaniambia nisiseme hii mambo kwa sababu nikisema naweza kufa, na sikusema hiyo mambo, lakini hapa mwisho mwisho nilikuja nikaambia mama yangu. Mama yangu sasa aliongea na serikali na sasa alikamatwa.
Kwa kweli ni huzuni kubwa kwa baba kumgeukia mwanawe, ni kama unyama ambao huwezi kutambulika. Serikali ya kaunti ya Nakuru sasa imevunjilia mbali bodi ya hospitali ya Naivasha Level 4 kufuatia kile kimeonekana kama uongozi mbovu na ukosefu wa ujuzi mwafaka kuangalia vyema utendakazi wa hospitali hiyo. Bodi hiyo ilivunjwa kufuatia malalamishi chungu nzima kutoka kwa umma kwamba miundo msingi duni ya hospitali humo ilisababisha huduma duni kwa wananchi. Haya yanajiri saa chache baada ya wakazi kufanya maandamano nje ya hospitali hiyo kutaka haki baada ya kifo cha mwanamke mmoja kutokana na kuvuja damu kwa muda mrefu baada ya kujifungua akiwa peke yake, kufuatia kile kimeonekana kama uongozi mbovu na ukosefu wa ujuzi mwafaka kuangalia vyema utendakazi wa hospitali hiyo.
Na kwa hakika tunataka kuamini ya kwamba vile ambavyo tumejadiliana kwamba tutatatua hii kesi na itakuwa kwa uwazi, hakuna mapendeleo kwa pande zote, na kwamba hatua zitachukuliwa kwa ambao watapatikana wamefanya makosa.
But they have culminated on an incident. So I want to assure the public and the community that we are working very hard to make sure that this outcry that has been there is resolved and there is a smooth service provision to the public.
Na zaidi ya wakazi 500 wanaoishi mtaa wa majengo ya Shela mjini Malindi wanalilia haki kufuatia kile wanachodai ni kuhangaishwa na bwenyenye ambaye ametishia kuwafurusha hata baada ya kuishi hapo kwa zaidi ya miaka 50 na hata kulipa kodi kwa manispaa eneo hilo. Wakizungumza na wanahabari katika mtaa huo wa Shela, wakazi hao wakiwemo wazee ambao wanadai kuishi hapo tangu utotoni na sasa wako na vitukuu, wamesema umaskini ndio umesababisha kuhangaishwa kwao kutokana na ukosefu wa uwezo wa kupigania haki zao.
Na nimekaa kutoka ni msichana mpaka nikazaa wanangu hapo, mpaka sasa kila mwana ana miaka 50 na wajukuu mpaka sasa wajukuu wameisha kuoa, zitakaa washa kuoa. Niko hapo pahali na nimelipa, kisha halafu nikatiwa makotini, bwanangu akafungwa, na mpaka sasa sina raha. Kila siku nashtuliwa, leo tandolewa, kesho tandolewa, sina raha, niko tu.
Sisi tumenyanyaswa wakati wa wazee wetu, tumenyanyaswa. Sasa tunataka haki yetu.
Ngoja malize. Tuliishi hapa kutokea alikuwa ni msitu hapa, ukiitwa Majengo, msitu wa Manyani. Wazee walipokuwa wataka kujenga akawaruhusu.
Hawa wananchi wa Shela Majengo walikuja ofisini kwetu wakilalamika kuwa wananyanyaswa na huyu mwenye jumba hili hapa anaitwa Alamini kwa sababu wao wamekaa karibu miaka 50 hapa.
Na mradi wa shilingi bilioni 21 wa ujenzi wa bwawa la maji la Londiani katika eneo bunge la Kipkelion, kaunti ya Kericho unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Akizungumza baada ya kuongoza wanakandarasi na maafisa wakuu serikalini kwenye ziara ya sehemu ya mradi, mbunge wa Kipkelion Joseph Cherorot alisema pindi mradi huo utakamilika, wakazi katika eneo la Kipkelion Magharibi pia watanufaika na maji kuendeleza kilimo na matumizi ya nyumbani. Mji wa Londiani ni mojawapo ya vituo vinavyoathiriwa na uhaba wa maji na kuacha wenyeji kutumia maji ambayo yanaathiri afya zao.
Na hapa Londiani Dam ilikuwa imetengwa na inaenda kuserve Kipkelion East na Kipkelion West kwa jumla mpaka sehemu za Chepsir kule na upande wa Kunyak. So hii dam ningependa kusema kwamba leo tuko na wale ambao wanatoka national government, tuko na engineer kutoka National Water na pia tuko na contractor mwenyewe. So ningependa kusema moto ile ambayo Maji House wako nayo na hata serikali ni maji nyumbani. Ile tap iko nyumbani tupate kutoa maji hapo. Hii mradi itaanza hivi karibuni kulingana na vile contractor amekuja kuangalia. As we talk now, mnaona ile kazi anafanya drone, na ningependa kusema they have just come to the site to collect the information and also to verify and to check with the existing design ama scope ile tuko nayo.
Serikali imejitolea kutunga kanuni za ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni kufuatia ongezeko la visa vya uonevu na unyanyasaji wa kingono vinavyolenga watoto, huku asilimia 67 ya watoto wenye umri wa kati ya miaka 12 na 17 wakiwa wanatumiaji wa mtandao. Imebainika kuwa visa vya unyanyasaji wa kingono kwa biashara ya mtandaoni vimekuwa vikiongezeka. Chini ya hatua hiyo mpya, Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii itashirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya CAK katika kutunga sheria hizo. Kwa mujibu wa Josephine Oguye, mkurugenzi katika idara ya watoto Kenya ni miongoni mwa nchi zinazoongoza barani Afrika katika matumizi ya mtandao. Amesema kuwa kutokana na watoto kupata mtandao kwa urahisi kupitia simu za mkononi na vipakatalishi, wamekuwa wakikabiliwa na unyanyasaji mtandaoni. Akihutubia wanahabari katika hoteli moja huko Naivasha wakati wa warsha ya mashauriano, Oguye alisema kuwa wavamizi wa mtandaoni wanaongezeka.
In terms of internet use and growth. In every 10 households in Kenya, there is access to internet. And therefore, children are prone to online child abuse.
This initiative is founded on the realization that as ICTs continue to shape our lives profoundly, there is a need to protect the vulnerable segments of society, particularly children, from the harmful effects of ICTs. As a regulator of the ICT sector, the authority has a duty to protect the consumers of various communication services by developing and implementing various interventions to safeguard consumers. We do so through educating consumers on their rights and obligations to empower them to take informed choices concerning ICT goods and services, as well as addressing complaints that they may have about the quality of services they consume. Guidelines for industry on child online protection and safety that we shall discuss today are critical interventions in our work.
Na wakati masomo ya sekondari ya chini yakitarajiwa kuanza rasmi baadaye mwezi huu, wadau katika sekta ya elimu huko Taita Taveta wamezungumzia changamoto katika shule nyingi za msingi, huku wakiomba mwelekeo wa kisheria kufanikisha mpango huo katika shule ambazo hazijahitimu viwango. Hezron Kimari na mengi zaidi kutoka Taveta.
Wadau katika sekta ya elimu hapa Taveta, kaunti ya Taita Taveta, wameomba serikali kutoa mwelekeo jinsi ya kufanikisha mpango wa shule ya upili daraja la chini katika shule za msingi.
Manake karibia wiki mzima hii nimekuwa tukienda tukifanya assessment na inakuta imetuweka katika hali ngumu. Nyingi katika primary school zetu haziqualify kwa shauri ya idadi ya watoto ni wachache, lakini tumekubaliana na ile kamati kwamba tutapeleka maombi yetu shule zote tumezipitisha 37 ziwe na hizo ziwe na junior secondary school, alafu tutapeleka kwa niaba ya affirmative action.
Tulisema CBC imeharakishwa, ni mbinu nzuri, ni system syllabus mzuri, mtaala mzuri ambao kwamba yenye kuangalia talent ya watoto But imeharakishwa kwa sababu infrastructure yetu ya shule bado haijatimia. Shule nyingi haina madarasa, shule nyingi hazina hata umeme.
Aidha, viongozi na washikadau hapa Taveta wameahidi kusaidia watoto wasiojiweza kufikia ndoto zao kupitia masomo.
Let us have a program ya kufuatilia hao watoto, tujue, tusingoje mpaka Equity Bank wawanyang'anye scholarship. Tuhakikishe tumewafuatilia, tujue wanaendelea aje shule, ili kama yule ambaye hafanyi vizuri, wacha tuketi na yeye pia tujue matatizo ni gani, tuketi na mzazi tujue matatizo ni gani, ili tuhakikishe kabisa hawa kesho wamekuwa mfano mwema kwa wale wengine ambao watakuja nyuma yao.
Huko mahali mtakapokuwa mnaenda, hamtakuwa na wazazi wenu tena, hamtakuwa na hii kamati tena, ni ninyi na walimu na watoto wengine. Mtakutana na watoto ambao wamelelewa katika maadili tofauti. Tafadhalini, maadili ya watu wa Taita Taveta ni watoto ambao wenye heshima na adabu, wanatii wakubwa na wadogo.
Ni kwamba kuweze kujitokeza wafadhili wengi, maana hakika watoto ni wengi wanaohitaji msaada, na katika hali ya interview ambazo tulifanya na pia kutembea kule manyumbani, pia mioyo yetu tulikuwa tunahisi ugumu ya kwamba kuna watoto wengine wameachwa.
Na sigopi kusema ilikuwa iko wazi hivyo, inatolewa kwa ajili ya siasa. Kwa hivyo tungeomba, mimi ningeshauri wanasiasa wetu, viongozi wetu, masala ya ufadhili kwa basari, ufadhili wowote itenganishwe na siasa.
Baadhi ya wanafunzi walionufaika na ufadhili wa karo kutoka Wings to Fly wametoa shukrani zao na kuahidi kudumisha nidhamu shuleni.
Nimeendelea kufanya vizuri katika masomo na pia namshukuru. Hata venye nimekuwa sponsored na hii Equity Bank, namshukuru tu Mungu maana itanisaidia. Zile shida shida zilikuwa, nitakuwa sahi.
Na mamia ya wanafunzi katika mtaa wa Kayole jijini Nairobi wanatumai kunufaika na mafunzo na maelezo kuhusu mwongozo bora pamoja na kozi mbalimbali ambazo zina manufaa. Uhamasisho huu utatolewa na wataalamu wa biashara wa humu nchini na wengine kutoka taifa la Marekani. Kulingana na wataalamu hao, mafunzo hayo yanalenga kuboresha viwango vya elimu ili kuimarisha maisha ya wananchi hasa katika mitaa ya mabanda.
I'm here at Toto's Angels with all the kids visiting and checking out all the great work that is being done here. We're here with the new AI visiting, and I'm so excited to be here and just exploring and looking around at all the great work that we're able to do with the new AI and the workers there, but also the impact that we can have on the community and the children here at Angels.
We are here to, as part of one of our main pillar as Inua AI is to impact the society in any way that we can.
Na huku hayo yakijiri, ni afueni kwa wanafunzi waliofaulu katika mtihani wa darasa la 8 KCPE kutoka familia maskini na ambao hawakupata ufadhili wa benki ya Equity baada ya serikali ya kaunti ya Nyamira kutangaza ufadhili zaidi kwao. Msaada huo umetangazwa wakati wanafunzi 8 kati ya 300 waliofaulu kupata msaada wa benki ya Equity ujulikanao kama Wings to Fly kuorodheshwa rasmi. Waziri wa elimu kaunti ya Nyamira Kennedy Angwenyi amesema kaunti ya Nyamira itafadhili wanafunzi wengine 200 ambao watalipiwa karo yote na pia kununuliwa vifaa vya kutumia shuleni. Kinara wa kamati hiyo kaunti ya uteuzi wa ufadhili wa Equity George Onkundi amesema kunaendelea kushuhudiwa kiwango kikubwa cha umaskini na hivyo kuwepo kwa haja ya wafadhili zaidi. Na tukisalia na taarifa kuhusiana na Wings to Fly, wanafunzi 16 waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE na ambao wanatoka kwenye familia zisizojiweza katika kaunti ya Uasin Gishu ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamechaguliwa kunufaika na mpango wa benki ya Equity Wings to Fly. 16 hao wamejumuika pamoja mjini Eldoret kwa hafla ndogo ya kuaga wanapoelekea jijini Nairobi ambako watakutana na wenzao kutoka kaunti zote nchini. Akizungumza kwenye hafla hiyo, meneja wa benki ya Equity kwenye eneo la Bonde la Ufa Stanley Ng'ang'a amewashauri wanafunzi hao kutumia bidii kwenye masomo yao kwenye shule ya upili na kuwa kielelezo katika jamii.
Wazazi wako na guardians wako hapa na pia viongozi wetu mpaka bishop wetu wako hapa.
Ile tutafanya tu ni kukuombea, but mengi ni yako. Wenye una interact na wao wakati umefunga shule ni muhimu sana. You must align yourself. You must interact with the people who can add value into your lives. So ours is to wish well. May God guide your lives, and we keep interacting. I'll be very happy to see you perform well in school and to serve our community. You are the leaders of tomorrow, and the journey has just begun. So just give it your best shot.
I'm appreciating this Equity for the help that they have guaranteed onto us. We will not let you down, guys. We will work and we will bring you something. We will all smile.
Hii jambo inaitwa Wings to Fly, pamoja na Wings to Fly, Wings to Cover You. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninawaombea ya kwamba mtaenda kufanya vizuri na msi let down viongozi hao, kwa sababu mlikuwa wengi, lakini nyinyi wachache mlichaguliwa. Bwana asifiwe.
Hawa watoto wakikuja nyumbani, lazima muwaulize vile shule ilikuwa. Hata kama hujui kusoma, mwambie akupatie mtihani yake na results zake uone. Akiona unaangalia ataogopa. Lakini ukisema mimi sijui kusoma na siwezi muuliza vile anaendelea, unampoteza. Unanisikia? Si lazima ujue kusoma ndio mtoto wako afuate vile unataka.
Wengine wa kufurahia, wengine wanatoa machozi. Hebu tutazame taarifa hii ambao huku wazazi wakiendelea kujiandaa ili kuwapeleka watoto wao kujiunga na kidato cha kwanza, baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema katika kaunti ya Makueni hawajui hatima yao kutokana na umaskini unaokumba familia zao. Baadhi ya wanafunzi hao wamepata barua za kujiunga na shule za kitaifa, lakini ukosefu wa karo unatishia kuzima ndoto yao ya kujiunga na shule walizochaguliwa ili kuendeleza elimu yao ya sekondari. Wengi wa watoto hao pamoja na wazazi wao wanatoa wito kwa wahisani kujitokeza na kuwapa ufadhili wa elimu ili ndoto yao ya kuendelea na elimu ya sekondari itimie.
Wenye mnaniangalia kwa TV ili muweze kunisupport niweze kuweza kuaccomplish ndoto yangu ambayo najua niki accomplish nitainua familia yetu.
Nikafanya KCPE 2020, nikapata 344, nikaitwa St Joseph Girls Kibwezi, na mama kaniambia na pesa.
Nimeona watoto 11 wamemaliza standard 8 na wanangojea kwenda secondary schools.
I had interest in children, especially those who had no parents. And after retiring, which was 2008, I concentrated on educating the orphans and the vulnerables.
Tukiachana na masuala ya elimu, gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma amewateua vigogo wa kisiasa eneo hilo kwenye kamati kuu ya watu 11 itakayotoa ushauri wa masuala ya kuimarisha uchumi na bajeti ya kaunti hiyo. Vigogo hao wakiwemo aliyekuwa mwanasheria mkuu na seneta Amos Wako, aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo, anatarajiwa kukwamua uchumi wa kaunti hiyo na kuweka mikakati ya kuwavutia wawekezaji zaidi. Akizungumza kwenye hafla hiyo wa uzinduzi wa kamati hiyo, Otuoma na Wako wameapa kuipa kaunti hiyo sura mpya kwa masuala ya uchumi na kuweka Busia kati ya kaunti tajika.
1960, 1913 Public Finance Management Act 20 2013, yeah, kuona kwamba si tu county government ndio inashikilia hii maneno ya budgeting na vitu kama investment, economic development.
2030.
Lazima tuwe na hii kamati ambayo inaweza kusaidia county government, inaweza kusaidia watu wa Busia kuangalia hiyo maneno, kuona kwamba inaenda sawa sawa na kama ilivyo.
Mpaka tuwe na plan sawa sawa, yaani strategic plan. Unaanzia hapo, kwa sababu kwa strategic plan utasema revenue sources na utasema expenditures. Sasa kwa hiyo expenditures ndio utaamua ni gani ni recurrent Na gani ni development.
This forum is going to be responsible for enabling the county government to consult broadly on many aspects of public policy, planning, and financial management. We will be expecting to consult with you. We will be expecting to get wide counsel and wise counsel from you.
Kutoka kule Busia tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Usiende mbali mtazamaji.